Tatu iliyopita siku kama ya leo, Mei 21, meli ya MV Bukoba iliyokuwa safarini kutoka Bukoba kuelekea Mwanza ilizama katika Ziwa Victoria na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 800. Tumezungumza na baadhi ya walionusurika kwenye ajali hiyo mbaya kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo mkoani Mwanza mwenzetu Innocent Alois ametukutanisha na Godrick Mosha aliyekuwa meneja wa mgahawa ndani ya meli ya MV Bukoba.
Kwa sababu mimi ni mzoefu wa meli na ni mfanyakazi wa siku nyingi kwenye hizi meli, niliona kuna hitilafu fulani ambayo sio kawaida kwa sababu ya uzoefu wangu. Mimi ikabidi tupande kule juu kwenye ma life jacket kule juu yanapokaa ma life jacket, nilikuwa na abiria fulani fulani, ikabidi tukae nao, nikawaeleza kabisa, jamani, kuna hili hili hili, hii meli sio kawaida yake, mi ni mzoefu. Baada ya kuona meli inaanza kwenda upande upande, ikabidi nichukue kamba zile za boti nizilegeze, kwa sababu lazima uandae kitu. Nilizilegeza sababu hali ya meli sio kawaida yake, na nilivyoona sio kawaida ya hiyo meli, ikabidi nilegeze zile kamba za boti zikae standby. Itakapotokea tatizo ni rahisi kuzifungua na kutupa lile boti ndani ya maji na kuondoka eneo la tukio. Na nilifanya hivyo na nikaokoa watu.
Ilikuchukua muda gani pengine?
Kwa sababu maboti yale haikuchukua muda, ilikuwa nimeiandaa mapema. Nikasema itakapotokea chochote kile niko tayari, nikafungua pap, kwa sababu ilikuwa inaenda taratibu, kila baada ya dakika 5 inaenda kidogo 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 kidogo. Baada ya masaa 2 ndio ikazama, na mimi nikatoa lile boti nikaliselelesha kwenye maji, nikachukua na ule ubondo wa kunani maji wa kusukuma maji nikatoka.
Hamna watu ambao walikubishia, walikukatalia pengine kuleta fujo fujo na nini kukatalia?
Kusema kweli hiyo ipo, ila naomba Mungu anisamee. Kuna mtu ambaye alitaka kunikaba, lakini bahati mbaya baada ya kujiokoa mimi ili niwaokoe wengine zaidi, ikabidi nimsukume ili niokoe wale wengine zaidi ambao niliwaambia watulie na wakatulia. Wale ambao walitulia ilibidi niwaingize kwenye boti tukaondoka nao.
Ni Godrick Mosha alikuwa meneja wa mgahawa katika meli hiyo ya MV Bukoba. Tukisalia katika kumbukumbu hiyo, nimezungumza na Maglory Mlai wa Dar es Salaam aliyenusurika, ambaye alikuwa pia akishughulika sehemu ya mkahawani katika meli ya MV Bukoba.
Tumebaki. Nachokumbuka siku ya meli tulikwenda Bukoba sawasawa. Meli ikapakiwa abiria. Katika kurudi imebakia kama kilomita hizo 8, meli ikayumba sana. Iliyumba kiasi kwenye idara yangu vyakula, chai, uji, wateja waliokuwa mezani, kila kitu kikaharibika. Meli baadaye ikakaa sawa sawa. Ikakaa sawa sawa, nikaamua kwamba kama kazi imeshaharibika, bora niende chumbani kwangu ambako ndio kulikuwa kuna ofisi, nifanye shughuli zangu za kufunga mahesabu na nini, ili angalau tukifika Mwanza niwe niko katika wakati mzuri wa kutoa taarifa. Sasa katika kushuka nikakutana na kijana wangu mmoja ambaye ndio ni mfanyikazi mwenzangu. Yeye alikuwa kwenye idara ya malazi, ile kitengo cha malazi tuseme. Sasa akamuuliza, nikamwambia, bwana, hivi wewe bado unazunguka huku wakati kule juu nimeona kuna mashuka, kuna magodoro yako nje, wewe bado uko huku vipi? Yule bwana akaniambia, bwana bosi, kila kitu nimeshatoa, hakuna kitu kilichoko nje. Sasa kile kitendo cha kunibishia wakati mimi ndio nimetoka juu kikawa kidogo hakikunifurahisha. Kwa hiyo nikamshika mkono nikamwambia, bwana, hivi sasa wewe unabisha mimi nitoke juu, wewe uko hapo unanibishia, twende kakuonyesha. Nikapanda juu na kijana wangu kwenda kumuonyesha, bwana, wewe unanibishia, hakuna vitu ile nini na hii nini. Sasa wakati naonyesha kitu cha namna hiyo ndio ikapinduka, yani kulikuwa ile kupinduka kabisa, kulala ubavu.
Wakati katika ile kitendo cha kupinduka kulala ubavu, akamwambia Yesu chifu. Ambia sasa wewe habari ya Yesu chifu achana nao, sasa hivi tunakufa. Kwa hiyo kilichofanya cha kwanza kuambia jishikilie kwenye yale mabomba ya meli ya juu ya kama ya balcony hivi.
Ulifanikiwa au ulijaliwa kumwokoa mtu yeyote zaidi ya yule uliompa boya?
Niliokoa baada ya hapo, baada ya kupata nilivyompa boya na mimi nikapata jacket, nilipata sasa mtumbwi wa wavuvi. Ulipokuja mtumbwi wa wavuvi ndio tukautumia huo sasa kuokoa watu kwa kadri ambayo niliweza. Anaweza kafika 10 na hivi ambao tuliweza kuwasaidia wakapona.
Ni kitu gani ambacho wakati huo Ni kitu gani ambacho wakati huo ulitamani kukifanya lakini ukashindwa?
Kawa kwenye nishapata mtumbwi? Ndio. Wakati huo kuna binti mmoja ambaye nilikuwa nimeachiwa na ni wa shule. Na shule nilitamani sana nimuokoe. Lakini nilimuona mara moja, mara ya pili najaribu kumuendea, sikumuona tena. Kwa hiyo ikawa ndio basi. Labda kwenye upande wa meli ilikuwa sio idara yangu, ilikuwa si ya chakula, vinywaji na malazi. Kwa hiyo nilikuwa sina kitu kingine cha kuweza kufanya zaidi ya kuokoa wale niliweza kuokoa. Na tukishakuwa kwenye meli ilikuwa ni timu moja na wote mnakuwa chini ya captain. Kwa hiyo nilikuwa nafuata maelekezo ya captain na niliweza kutekeleza yote aliyoweza kunielekeza mpaka nilipopata mtumbwi nikaokoa watu. Baadaye meli kubwa kidogo ikaja ambayo ilikuwa imetokea Uganda. Meli ya shirika pia. Ndio iliyosaidia zaidi kuanza kuokoa watu wengine wengine.
Baada ya miaka hii yote 23 ya kumbukumbu, sasa tunakumbuka meli ya MV Bukoba. Bwana Mlai, ushawahi kupanda tena meli au utaweza tena kupanda meli?
Ndio bwana. Haikupita mwezi nilipanda. Haikupita mwezi nilipanda na niliendelea kupanda meli.
Ulipata hisia gani mara ya kwanza kuingia katika meli baada ya ajali?
Sikuwa tumezoea kufika kwenye meli haya mawimbi madogo madogo unalala na usingizi unakuja. Lakini baada ya hapo sasa hata usingizi ulikuwa hauji na siwezi kulala chumba ambacho hakuna boya, hakuna jacket. Pia mara nyingi ilikuwa sijisikii sana kulala ndani. Kwa nataka angalau hata kama ni godoro litandikwe nje nilale nje.
Maskini. Maglory Mlai alikuwa abiria wa MV Bukoba alipokuwa akizungumza na wenzangu Charles. Unaikumbuka hiyo ajali?
Naikumbuka sana, nilipoteza rafiki zangu wawili, rafiki zangu wa karibu kabisa wawili, walikuwa wanatoka Bukoba kurudi Dar es Salaam. Sasa baadaye, unajua wakati ule ndio habari zinatokea tokea, namba fulani naye fariki, na huyu naye fariki ya. Na huyo mmoja ilikuwa kama wiki moja iliyopita tulikaa pamoja, tukazungumza sana jioni jioni, unajua vikao vile vya jioni,
Sasa pole.
alifariki ya. Nakumbuka, asante, nakumbuka mwaka ule wa 96 nchi ilizizima sana sana sana.
Sawa.